12 sasa tangu nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Kameruni Marc Vivien Foe afikwe na mauti akiwa uwanjani alipokuwa akicheza mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho mwaka 2003 dhidi ya Colombia. Lakini kuna taarifa ambayo imeandaliwa na mwanamichezo wetu Baruani Muhuza, tuisikie hapa na kuweza kujua undani wa kifo cha Marc Vivien Foe.
Leo imetimia miaka 12 tangu kufariki kwa mchezaji wa kimataifa wa Cameroon Marc Vivien Foe aliyeanguka uwanjani wakati wa mchezo wa nusu fainali ya kombe la FIFA la mabara mwaka 2003 nchini Ufaransa. Kifo cha Foe kiliamsha taharuki kubwa duniani, hasa kwa kuzingatia kilitokea kwenye michuano mikubwa na wakati ambapo Cameroon ilikuwa na mashabiki lukuki kutokana na ubora wa timu yao. Amekuwa ni mtu mwenye kuenziwa kwa kiwango cha juu kuanzia FIFA hadi vilabu alivyovitumikia wakati wa uhai wake, hususan timu za Olympique Lyon, West Ham United na Manchester City. Serikali ya Kamerun ilifanya maadhimisho makubwa ya kumkumbuka Foe alipotimiza miaka 10 kaburini mwaka 2013, ambapo ilijenga kituo cha michezo kilichopewa jina la mchezaji huyo katika eneo la Nkomo Okui mjini Yaounde. Marc Vivien Foe alikufa kutokana na mshituko wa moyo katika mchezo dhidi ya Colombia, na kifo chake kimechukuliwa kama fundisho kwa wadau wa mpira wa miguu duniani kote kuhakiki afya za wachezaji na hasa vipimo vya moyo kila wakati. Jambo hilo bado linasugua vichwa vya watafiti wa afya na bado hakuna majibu ya moja kwa moja ya kwa nini wachezaji wanakufa viwanjani kwa matatizo ya moyo ilhali wanapimwa afya zao ipasavyo. Wengi bado wanakumbuka mkasa uliompata mchezaji wa ligi kuu ya England Fabrice Mwamba aliyezimia kwa siku kadha baada ya kuanguka uwanjani kutokana na matatizo ya moyo. Mwamba alisalimika na alijiuzulu kucheza mpira kabisa licha ya umri wake mdogo wakati huo akiwa na miaka 23 tu. Rekodi zinaonyesha kuwa tangu mwaka 2003 wanasoka 44 wamekufa viwanjani kutokana na matatizo ya moyo, akiwamo mwanasoka wa Nigeria Daniel Faramola Onia aliyekufa wiki iliyopita tu baada ya moyo wake kusimama ghafla wakati akitumikia klabu yake ya T-Team ya huko Malaysia. Jamii ya wapenda soka duniani imeendelea kumkumbuka na kumuenzi Foe kwa matukio mbalimbali, na mwezi Mei mwaka huu mchezaji wa kimataifa wa Ghana Dede Ayew alishinda tuzo ya Marc Vivien Foe inayotolewa kwa mchezaji bora kutoka Afrika miongoni mwa wale ambao wanacheza ligi kuu ya Ufaransa. Barabara jirani na ulipo uwanja alipofia Stade de Gerland mjini Lyon imepewa jina lake, wakati mjini Lens huko huko Ufaransa mtaa unaoelekea uwanja mkubwa wa soka Stade Bollaert umebatizwa jina lake pia. Kadhalika kwenye uwanja wa Etihad huko mjini Manchester umejengwa mnara mdogo kwa ajili ya kumbukumbu yake. Kijana mmoja mjini Garoua nchini Cameroon, yeye ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba Simba huwa hafi bali anasinzia tu, akimaanisha kwamba wa Cameroon bado wapo pamoja na kipenzi chao Marc Vivien Foe wanayeamini kwamba amesinzia tu.